Akikagua mradi huo, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amefika kwenye chanzo cha maji kijiji na kata ya Bulangwa. Amekagua na kuona. Baada ya hapo ameongea na wananchi kwa kusema.
Uwepo wenu na kujitokeza kwenu inadhihirisha utayari wa kupokea mradi, inadhihirisha upendo na dhamira ya dhati ambayo mnayo ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuletea mradi huu wa maji ambao ni mradi mkubwa katika wilaya yetu hii ya Bukombe. Mtaalamu wetu wa maji ametueleza mradi huu ni mradi ambao una thamani ya jumla ya milioni karibia 890, kasoro kidogo tu ufike milioni 900. Unahusisha uchimbaji wa kisima, kukikarabati vizuri, kutengeneza uhakika upatikanaji wa maji, kuweka mitambo na pampu ambayo ina pampu maji kuyaleta kwenye tenki la lita 50,000, lakini pia uwekaji wa pampu na kupampu maji kupeleka kwenye tenki ambayo inatupelekea upatikanaji wa maji karibia lita 300,000. Kwa hiyo sisi huku ndio tunayolisha maji kwenye mji wetu wa Ushirombo. Kwa napongezeni sana ndugu zangu wana Muungano, kwanza kwa kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji.
Shigela amewataka wananchi wautunze mradi huo, zaidi ya yote wavute maji na kuyatumia.
Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kuwatua na kumwondolea shida hasa mwanamke katika kutafuta kupata maji. Ndio maana analeta miradi mikubwa kama hii kuhakikisha kwamba maji yanapatikana karibu zaidi na makazi ya wananchi wetu. Sisi kata hii ya Bulangwa ni watu ambao tuko kimjini mjini, hatutarajii kuwa na vituo vingi vya kuchotea maji. Maelekezo ya Rais Samia ni kuhakikisha maji haya yanapelekwa kwenye majumba ya watu ili wananchi wapate maji wakiwa pale pale ndani nyumbani kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wana Bulangwa, tunapojenga nyumba, tunapoweka nyumba za kisasa, tunaweka wiring kwa ajili ya umeme, tukumbuke kuweka na mabomba ili maji yavutwe ndani ya nyumba zetu.
Awali akisoma risala kwa mkuu wa mkoa wa Geita, meneja wa mamlaka ya maji mjini Ushirombo Getrida Deogratias amebainisha gharama za mradi huo.
Mradi huu wa uboreshaji wa huduma ya maji utahudumia wakazi wapatao 29,672. Vyanzo vya maji ni viwili ambavyo vina uwezo wa kuzalisha maji mita cubic 26.4. Mapokezi ya fedha, tulipokea fedha kiasi cha shilingi 591.5 kupitia programu ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko nchini. Na pia watu wa RUWASA walitupatia mabomba yenye thamani ya shilingi milioni 333.2, chanzo cha fedha ni P4R. Mradi huu ulitengenezwa kwa mikataba mitatu: mkataba wa bomba, mkataba wa pampu pamoja na ujenzi.
Naye diwani wa kata hiyo ya Bulangwa Mheshimiwa Yusufu Mohamed Yusufu kwa niaba ya wananchi ametoa shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea pesa nyingi za miradi ya afya, elimu, barabara na maji.
Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa zaidi ya milioni 426, tunatengeneza shule mpya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna shule ya mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya milioni 100, tunatengeneza bweni la watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia katika shule ya msingi Azimio, Mheshimiwa, tumepokea zaidi ya milioni 55 kwa ajili ya madarasa mawili kwa watoto wetu wanaoingia wa chekechea, watakuweko pale madarasa mawili. Lakini serikali imeweza kutupa fedha shilingi milioni 60 kwa ajili ya maabara katika shule ya sekondari Ushirombo. Lakini tulipokea zaidi ya milioni 100 katika shule yetu ya sekondari Ushirombo kwa ajili ya vyumba vitano. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha nyingi katika kata ya Bulangwa, zaidi ya milioni karibia 800 zimeingia na kazi zake zinaendelea.
Makunga Peter Makunga, Online TV, Bukombe, Geita.